Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Huenda vyombo vya habari na watumiaji wengine wa mitandao ya kijamii wakachukuliwa hatua kali iwapo watabainika wakieneza taarifa ambazo sio sahihi. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye kikao na waandishi wa habari ofisini kwake jijini hapa amesema tume hiyo ndiyo tu yenye mamlaka ya kutoa taarifa kuhusu uchaguzi na matokeo.
Kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya uchaguzi na kina maana ya kupoka uhuru na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa kifungu cha 40 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, pingamizi linaweza kuwekwa kwa mgombea wa ubunge kama zuio kwa mgombea aliyeteuliwa kuanzia saa 10 jioni siku ya uteuzi, na unaweza ukachukuliwa hatua na Tume ya Taifa kwamba umepoka madaraka yake. Kwa hiyo kuweni makini na masuala ya mitandao na taarifa mnazoziona. Mimi mwenyewe mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara 74 ibara ndogo ya 7, lakini bado sijapata majina haya official. Masuala ya mitandaoni tu. Kitendo hiki kinaweza kuchochea vurugu na uhasama miongoni mwa wananchi na mkajikuta nyie ndio mmekuwa chanzo, kwa sababu wakati wa uchaguzi kuna hamasa kubwa na baadhi ya viongozi wengine wakuta wanapita wakihamasisha vurugu. Kwa hiyo tunaomba sana nyie msiwe chanzo cha kuleta vurugu katika masuala ya uchaguzi huu, lakini sisi tume tunawaahidi kuwapa ushirikiano mkubwa, kuwapatieni taarifa ambayo ni sahihi ambayo mtaitoa, kwa sababu masuala ya uchaguzi ni masuala ya kisheria na ni maisha ya watu. Tume inaviasa vyombo vya habari kuzingatia sheria na maadili ya kazi zao. Tume itachukua hatua kali za kisheria kwa chombo chochote kitakachoonekana kwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, na sheria ziko wazi. Kwa hiyo tunawaasa sana msifanye hivyo, na kama umeiona taarifa yote inahusiana na masuala ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko wazi, tupigie simu tutatoa clarification.
Sana kwa wao wasimamizi wa majimbo kupata taarifa. Tungeomba mtusaidie kwa.
Kwa mfano mimi nimepigiwa simu leo asubuhi, nikasema mimi mwenyewe hayo matokeo sio bado hajawa matokeo, kwa sababu sijayaona, ni masuala ya mitandaoni. Na ndio tunarudia kwamba jana saa 10 ndio tumeanza kudisplay majina, na hapa katikati wale wote mnaona kwamba mnasikia wanatangazwa bado, kwa sababu mpaka leo saa 10 jioni kama hakutakuwa na pingamizi, then ndipo tume itapewa taarifa rasmi na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za majimbo, na hilo halijafanyika. Nataka kuambia kwamba halikuwa jambo jema.
Mimi ni Jonathan Musa, Mwananchi Digital, kutoka Njegendwa, makao makuu ya Tume ya Uchaguzi Taifa, NEC.